Katika ziwa letu hili ambalo tuna wadau takriban kama 4,000 na pointi mbili hivi. Hawa ni wadau ambao wanashughulika na uzalishaji na uchakataji wa samaki, mazao ya uvuvi. Hawa kwa jumla yake huwa wanazalisha kwa wastani kilo 28,000 kwa mwezi za samaki wa aina mbalimbali, wakiwemo dagaa haswa. Dagaa ndio wanachukua nafasi kubwa. Na hapa kwa tabia iliyopo ni kwamba katika mwambao mzima huu wa ziwa Nyasa, wakishazalisha basi hukimbizia katika miji mikubwa. Kwa hiyo utakuta ugavi katika maeneo ya Mbinga mjini, Songea mjini na Masasi. Ugavi wa samaki wetu hapa ni mkubwa kuliko ulivyo katika huu mwambao, kwa maana ya huku chini. Sasa kwa taratibu hizo, ili kuweka soko liwe na uwiano mzuri, tumeanzisha chama cha ushirika ambacho kimeshasajiliwa. Chama hiki kitakuwa na kazi kubwa ya kukusanya na kuwapelekea wawe na sauti ya pamoja kule sokoni. Kwa hiyo hicho kitatusaidia sana. Kina mpango wa kufungua mabucha katika mji wa Mbamba Bay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba samaki watapatikana wakati wote katika sehemu zote. Hapa tutakuwa na mabucha, Songea tutakuwa na mabucha, na huko Masasi Mungu akitusaidia tutakuwa na mabucha. Hilo ndilo ambalo chama cha ushirika kinataka kuja kufanya. Lakini la pili ambalo chama cha ushirika kinataka kufanya ni kuhakikisha wavuvi hawa au wadau wanapata pembejeo mbalimbali au mahitaji mbalimbali ya uvuvi. Kwa mfano, hivi karibuni tulikuwa tunazungumza na vyombo vya fedha tuone namna tutakavyoweza kuwapa mikopo ya engine wavuvi wetu. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mazungumzo na hivi vyombo vya fedha kuona ni namna gani tunaweza tukawasaidia wakapata mikopo ambayo itawasaidia kupata engine, nyavu pamoja na maboti ya kuvulia. Hilo ndio mkakati wa halmashauri. Lakini pia kupitia chama hichi cha ushirika walitoa ombi kwa waziri wa awamu iliyopita waweze kupata soko la kuuzia mazao yao ya uvuvi. Kama unavyoona sasa hivi wako tu mahali ambapo pana jua, wanauza kiolera na jua linawapiga. Hiyo sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunapanga utaratibu ambao utatusaidia kupata soko, kitakuwa kivuli kizuri, na watu wakitaka kuja kununua samaki wanakuja wanawakuta katika eneo moja.
Hicho chama kinaitwaje? Hicho chama.
Chama cha ushirika kinaitwa Chama cha Ushirika wa Wavuvi na